Ndugu, hii ni Arap Macho. Ungependa labda kutambulishe wewe unaitwa nani?
Naitwa John Ng'ang'a.
Ungependa kusema nini kuhusu hii tarehe uchaguzi yenye tunaelekea?
Kuhusu hiyo uchaguzi? Mi naona hakuna haja ya vita. Ukiona vitu mahali kama Tanzania huko wanachagua hakuna kukata mtu kichwa, kupigana na mishale na mikuki. Hiyo yote ni bure. We enda tu kwa ile kanyumba peke yako. Ukiwa unaona mtu sio mzuri, umuangusha kwa nini? Kwa kura, si kwa kukata mtu. Mnaulizana nini? Sasa hawa watu mnapigania watu, ni mtu wako kwa nyumba na watoto wake, huwezi kuona mtoto wake hapo. Wewe unakata mtu bure. Hiyo tu ndio mimi nasema. Watu wakae kwa imani. Hakuna haja ya kukatakatana. Ule atatawala kumfuate tu kama wale wengine walitangulia. Asante sana.
Na ni nini ungependa kuambia wale wenye ambao wako na kura lakini hawaendi kupiga kura? Hawataki kupiga kura.
Mi naona maoni yangu, we enda tu uchague mtu. Upate nini? Uchague mtu kwa roho yako. Usiseme ati hutaenda. Enda tu. Ule ataingia. Tena yule mtu ataingia kwa hiyo kiti amepewanwa na Mungu. Hiyo amewekewa na Mungu. Sababu hakuna haja ya kukatalia tu kwa nyumba ama kwa kazi. Enda tu mchague tu. Mimi ningeomba tu wananchi wafanye hivyo badala ya kukataa.
Sawa, asante.
Ya, asante sana.
Mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo ya Kenya wanasema. Kwa hivyo tafadhali nawahimiza tusipigane msimu hii wa kura.
Hakuna haja.
Hakuna haja tupigane. Asanteni.
Hakuna haja ya vita.